Tuanze kuongea vitu ambavyo vilikuwa viko hadharani.
Ukizungumzia katika soka la hapa Tanzania na popote ambako panapozungumziwa ligi kuu ya Tanzania, na maanisha ligi kuu ya Vodacom, ni sehemu sahihi tu ya Kabumbu Show. Karibu kokote ambako unatazama mdau wa Kabumbu Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi na kwingine kote ambako East Africa Television inafika ama inavuka boda. Hii ni wasaa kuzungumzia yaliyojiri katika ligi kuu ya Vodacom ama mwendelezo kwa yale ambayo yatakayotokea hivi karibuni. Tunazungumzia udhamini wa timu ya Stand United kutoka katika mgodi wa Acacia ambao uko pale pale mkoani Shinyanga, bilioni ambayo imewekwa pale bilioni 1 na milioni 200 ambazo wanapewa. Je, zitawafaa na zitawafikisha katika malengo yao ambayo wameyaweka? Na wadau wa soka tutegemee nini kutoka kwao? Viongozi wa soka akiwepo mmoja wapo amezungumza kuhusiana na hilo. Wadau wa soka nao wamezungumza mtaani wakiwa na Frank Charles Jibebe. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziko, karibu tafadhali, nikiwa na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbere pamoja na Aru Nyanda. Usiondoke, tupo na Vodacom. Kazi ni kwako.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Tumerejea kama nilivyokuambia hapo awali. La kabla yote nikwambie kwamba timu ya Stand United ni timu ambayo ilianzishwa pale pale na rekodi yake ambayo imewekwa ni kwamba ilishawahi kushiriki ligi daraja la 4, lakini ilivyofika mabingwa mkoa hawajawahi kusimama. Walipita ligi ya mabingwa mkoa, wakapita ligi daraja ya kwanza bila kusita hadi ligi kuu ya Vodacom. Ni timu chache ambazo zimefika pale. Ila kwanza tuanze kutambua udhamini wao ambao wamewekewa. Tofauti ya timu ambazo ziko chini ya vilabu, chini ya makampuni, chini ya mtu mmoja ambao kama Young African, lakini na timu ambazo zenyewe zinajiongoza kama wanachama, uongozi wao katika hizo sekta inakuwaje?
Tofauti kati ya timu ambazo zinamilikiwa na watu na timu za wanachama au na timu za makampuni zipo katika maeneo pengine mawili au matatu. Eneo la kwanza ni utashi wa kutaka kupata ushindi. Mara nyingi sana timu za wanachama huwa zinasukumwa na wanachama kiasi kwamba viongozi inakuwa pressure kwao kuhakikisha timu inapata ushindi. Huo ni upande mmoja, lakini upande wa pili sometimes wanachama wakiwa na nguvu kubwa sana na yenyewe huwa inaleta matatizo katika masuala ya uongozi. Kwa timu za makampuni kwa mfano timu kama Mtibwa Sugar huwa kunakuwa na stability kwa maana ya timu huwa haibabaiki sana katika masuala ya makocha au masuala ya administration kwa sababu timu inaendeshwa kikampuni. Lakini pia utashi wa kutaka ubingwa mara nyingi sana huwa hakuna msukumo nyuma zaidi ya wale madirector tu wenyewe wa kampuni. Kwa hiyo kama wakiwa calm, timu inaweza ikawa inashiriki tu ligi kama ilivyo Mtibwa au timu nyingine zinazomilikiwa na makampuni. Kwa timu za majeshi kwa mfano ambazo zinamilikiwa na majeshi na vikosi vya ulinzi, mara nyingi sana huwa zinategemea wakati huo nani yupo kiongozi, yani utashi wa kiongozi mmoja ndio huwa unasababisha timu kufanya vizuri au kufanya vibaya. Kama utakumbuka JKT Ruvu kipindi cha Meja Jackson Lema ilikuwa iko vizuri sana, ilikuwa inashiriki katika viwango vya juu, lakini baada ya yeye kuondoka unakuta timu inacheza katika viwango vya. Kwa hiyo mara nyingi sana tofauti imekuwa katika maeneo hayo. Kwa hiyo kwa Stand United ni timu ambayo inamilikiwa na wanachama, ingawa Acacia ni wadhamini, lakini umiliki wa timu uko mikononi mwa wanachama ambao ni watu wa Stand.
Tutarudi hapo. Arunyanda, timu mara nyingi ambazo mdhamini anapoingia kwa timu ambazo zinamilikiwa na wananchi ama wanachama, hivyo anapoingia tu mdhamini pengine anaweza akaonekana timu ikarise ikawa vizuri, lakini anapoondoka timu inakuwa vibaya. Je, wanashindwa kutumia misingi ya ule udhamini ambao umewekwa? Na ikumbuka Moro United kuna kipindi ilikuja ikawa vizuri mno na wachukua wachezaji kutoka Yanga kina Katalai, kina Pichu Kongo, lakini baadaye Barabu alivyoondoka tu pembeni timu ikadrop. Kwa hiyo inakuwa kuna kipi ambacho kinakuwa kinakosekana hapa? Matumizi mabaya ya fedha?
Hapana, sio matumizi mabaya ya fedha, lakini ninachokiona hapa, kampuni yoyote au mtu yoyote anavyoingia kufanya udhamini pale au sponsorship anakuwa na malengo yake. Kwa hiyo anafanya ule udhamini ili malengo yake pia yatimie. Sasa kuna timu zinakuwa ziko supported na wanachama kama alivyosema Ali, na sponsor anaingia pale kama kampuni kwenda kudhamini, anaweka na target zake. Sasa wanachokosea sponsors wengi sio watu wa mpira, sponsors wengi. Kwa hiyo wanavyoona ni kuweka pesa ndio ushindani au kuweka pesa ndio tayari kuchukua ubingwa, ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kuna pesa, kuna administration, kuna team pia. Ukiangalia timu nyingi zinapata sponsorship kubwa, kwa mfano Stand imepata sponsorship kubwa, lakini mpaka sasa hivi Stand naamini haijafanya usajili wowote. Wakati timu mkubwa, lakini timu zingine tayari ziko kwenye maandalizi.
Mkubwa la kutisha.
Kwa hiyo kwa hela alizonazo ambao wenyewe wanaamini zile pesa tayari wamefanikiwa, lakini ukiangalia kwa udhamini uliopo, mimi naamini kabisa ule udhamini ni package. Ni package ya vitu vingi. Kuna package labda hostel, kuna package ya gari usafiri, Kuna package labda ya kutengeneza kiwanja, kuna package ya mpira wa vijana. Kwa hiyo inapatikana katika hiyo hiyo pesa.
Ambazo huduma zote zinapatikana katika hiyo hela.
Sasa ukiangalia unaweza kuona una hela nyingi na kwa kiwango kikubwa, lakini ukakuta ni kiwango kidogo sana cha pesa. Kwa hiyo kuwepo na pesa na kutokuwa na administration nzuri ya klabu inaweza ikasababisha kwako na matatizo makubwa sana katika uendeshaji wa mpira.
Sasa tuliweke wazi. Stendi ambao hela waliopewa inatosha na kuwafanya waingie katika mikiki mikiki ya kupigana na timu vikubwa kama Simba, Yanga, kuingia kwenye Big 2 3.
Ya, kwa timu kama Stand United ambayo imepanda daraja msimu uliopita na huu ni msimu wake wa pili, utakuwa kuwa na uhakika wa kutumia shilingi milioni 100 kila mwezi kwa miezi 12 ni hatua kubwa sana. Ni fedha nyingi ambazo kwa kulinganisha na timu nyingine ambao huko nyuma ilikuwa inaonekana kama vile ni ndoto. Kwa hiyo inategemea pia namna jinsi ambavyo atakavyojipanga, kwa sababu katika hali ya kawaida bilioni 1 na milioni 200 katika masuala ya administration, katika masuala ya mpira si fedha nyingi, lakini ni fedha nyingi kulingana na timu yenyewe.
Wanaweza kwamba hiyo hela iliyopewa wanaweza ikavuka na kuingia katika vigezo vya kupigana Simba na Yanga ama na Azam katika mikiki ya kutafuta Big 4 ama Big 2.
Ya, kwa namna moja wengine wanaweza, kwa sababu ukiangalia udhamini wa Azam wa milioni 100 uliotoka, timu nyingi zilikuwa zina uwezo wa kupata chochote, lakini tumeona ligi imekuwa ya ushindani mpaka ligi inaisha, kuna timu kama 8 au 9 zina uwezo wa kushuka daraja na kuna timu 8 au 9 zina uwezo wa kuwa nafasi ya 3 au ya 4 hadi ya 5. Kwa hiyo ukiangalia ushindani unaweza ukawa mkubwa sana na wanaweza kaingia kwenye ligi wakiwa wazoefu tayari. Lakini mimi nilikuwa nafikiria hata pamoja na udhamini huo mkubwa ameupata, lazima wawe na malengo, wafanye vitu kwa phases. Kwa okay, msimu huu tumebaki daraja, msimu ujao tuwapate angalau hata nafasi ya 6, msimu ujao waweke target, baada ya miaka 5 tuwe pale juu.
Kikubwa ni matumizi mazuri ya fedha ambazo wamepewa na pia kujipanga kwa uongozi wao katika udhamini huu ambao wameupata. Hii ni Kabumbu Show, endelea kuitazama. Tutarejea kwa ajili ya kuja kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook kule katika Kabumbu Show, lakini pia tutakuja kutazama kile ambacho Frank Charles Gibebe alichotembelea mtaani.
Mziki wangu ni mchakato, ni kuhusu kusambaza hisia, kusherekea na kwenda na mdundo. Mziki inaniwezesha kusikiliza, kupenda, kusambaza nyimbo nizipendazo kwa rafiki zangu, familia yangu. Hivyo basi, jiunge na mchakato wa mziki kuanzia sasa, uweze kufurahia mziki kwenye store kubwa ya muziki, tena ya wanamuziki wa kitaifa na kimataifa. Hifadhi nyimbo zipendazo na uzisambaze. Download ama pakua application ya mziki kujiunga na mchakato wa kusikiliza, kupenda na kusambaza mziki. Pakua nyimbo zilizo kwenye chati, hifadhi nyimbo zipendazo, sambaza kwa rafiki zako.
Tumerejea kwa mara nyingine kuja kusoma kile ambacho umetuandikia katika ukurasa wetu wa Facebook, lakini nawe kama hujafanya hivi basi usisahau siku ya Jumatatu kuingia katika akaunti yetu ya Facebook, unaandika neno Kabumbu Show, utaona pale, ila utaona mada ambayo tumeandika kwa siku hiyo, utatoa mchango wako kwa kile kitu ambacho kama wenzako wanafanya kila siku ya Jumatatu na Jumanne asubuhi. Na tukianza kusoma kile cha kwanza ambacho ama ujumbe wa kwanza ambao tumeandikiwa ni kutoka kwa Rajabu Matwani wa Mayembe Juu, Mtwara. Timu ili iweze kufanya vizuri inategemea mambo mengi, ikiwa ni uongozi makini, wachezaji kujituma, kujitambua na kujitambua haswa wawapo mazoezini. Hivyo pesa pekee haziwezi kuwa msaada kwa timu hizo.
Ni kweli pesa pekee bila mipango haiwezi.
Uongozi mzuri,
Of course kama hivyo tumesikia wanamchukua yule kocha Mfaransa aliyekuwa Simba Patrick Liewig. Of course na ni miongoni mwa makocha ambao walifanya vizuri ingawa Simba aliondoka, lakini yeye alifanya kazi na vijana wengi kina Singano kipindi kile, aliwainua sana uwezo wao. Kwa hiyo ni miongoni mwa makocha ambao wanajua ligi
na hata katika mkataba wao wamesema lazima wawekeze sana kwa vijana.
kwa vijana, na nafikiri na pengine ndio sababu ya kumchukua kocha huyo.
Ndio maana nahisi wamemchagua kocha huyo kwa sababu.
Kwa hiyo namna ya kuzitumia hizo pesa ikiwa ni pamoja na kupata the right coach, kwa sababu sio kila kocha anaweza kuona mipango ya timu. Wako makocha ambao kazi yao ni kuwaendeleza vijana, wako makocha ambao kazi yao ni kupata matokeo. Kwa hiyo pia lazima selection ya kocha iwe ni proper, lakini pia lazima pia uchukue aina ya wachezaji ambao wataendana na mahitaji ya timu, kwa sababu wako wachezaji wengine ambao wanahitaji muda. Lazima umchukue leo, matokeo yake unaweza kuyapata baada ya miaka 3, baada ya miaka 4, lakini wako wachezaji ambao ni result oriented, kwamba unawachukua leo na wanakupa matokeo leo hii hii. Sasa itategemea pia na mipango ya matumizi ya fedha kulingana na matakwa ya timu.
Chale Mekshuti anasema toka Tegeta, msichoke kama watakuwa na mipango madhubuti wanaweza kuleta mapinduzi ya soka letu. Cha msingi hizo fedha zitumike kwa mantiki nzuri na kuendana na kasi ya vilabu vikubwa na kutoa upinzani na si kuwasindikiza ama kuvisindikiza vilabu vikubwa. Matumizi mazuri akafanya kweli, wakaingia katika mikiki mikiki ya kushindana na Simba, Yanga, Azam.
Mimi kwanza nafikiria lengo lao liwe ni kujenga timu na kufanya vizuri.
Lengo lao lisiwe kuifuatilia Simba au kuifuatilia Azam, kwa sababu ukiangalia wote wanacheza ligi moja, kwa hiyo ni watu ambao wako ni kiwango kimoja, wako same ligi. Kwa hiyo kikubwa wenyewe wajiangalie sisi tunataka nini. Mfano mzuri alikuja ni Patrick Kluivert.
Kluivert amekuja ya.
Ya, alivyokuja alienda Shinyanga pale na alifanya nao mazoezi kama siku moja mbili hivi. Na yeye na nukuu alichokisema, alisema hao wachezaji wa Kiafrika ni talented na wanachokosa ni tactic na technique tu za mchezo, lakini ni wachezaji ambao wana vipaji vya hali ya juu sana ambavyo wengine huko wazungu wengine hawana.
Stefano Mbilinyi anasema nafikiri wao Acacia wamechelewa kidogo kutoa huo mzigo, maana wametoa wakati wachezaji wengi wameshasajiliwa katika vilabu vingine, hivyo labda wategemee kile wanachokitarajia kwa msimu ujao.
Hapana, mimi sidhani kama wamechelewa, kwa sababu ukizungumzia kwamba wachezaji wengi wameshasajiliwa wakati wachezaji ambao wanacheza katika timu za ligi kuu ni wachezaji 30 mara timu 16, ni wachezaji ambao wazidi 600, wakati tuko zaidi ya watu milioni 47, na naamini wachezaji wanaweza wakawa zaidi ya, sio chini ya milioni 2 ambao wanaweza kawa wana uwezo wa kucheza mpira, kwa maana ya vijana wenye umri kati ya miaka 15 mpaka miaka 30 kwa mujibu wa population. Kwa hiyo kwa vijana mimi sina wasiwasi, kwa wachezaji wako wengi, isipokuwa tu ni namna ya kupata proper player kwa ajili ya kufiti kwenye timu.
Na ujumbe wa mwisho ambao naupitia, japo jumbe ziko nyingi ambazo tumetumiwa na waendelea kututumia, ni kutoka kwa Omi Chambuso. Anasema hilo linawezekana, cha msingi hapo viongozi wanatakiwa hizo pesa wazitumie vizuri katika usajili na sio tena waanze kuzitumia vibaya. Hiyo ndio ambayo nimehitimisha nayo kwa siku ya leo, lakini haya ni ya kwetu ambayo tumeyazungumza. Hebu tutazame Frank Charles Gibebe kutoka mtaani amezungumza nini na wadau wa soka.
Bado tunazungumza na wadau kuhusiana na kile ambacho tuko nacho kwa siku ya leo. Timu ya Stand United baada ya kupata udhamini wa takriban shilingi bilioni 1 na milioni 200 kwa mwaka katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara kutoka katika kampuni ya madini ya Acacia mkoani Shinyanga. Je, hii italeta ushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na kuonyesha mabadiliko kwa Stand United yenyewe? Mdau wa soka analizungumziaje hili? Jina lako.
Mi kwa jina naitwa Hassan Kambi. Stendi inategemea na jinsi usajili watakaofanya, maana unaweza ukapewa pesa nyingi na usifanye vizuri. Uongozi usimamie ipasavyo timu, maanake sio wanaingiza tena tamaa, kwa sababu timu imepata tena pesa nyingi, waanze kuwabana na wachezaji wasiwalipe mishahara mizuri. Wanatakiwa wachezaji walipwe mishahara mizuri. Kama Yanga juzi wamemchukua mtoto mmoja kutoka Mbeya, yuko ametokea klabu moja hivi ya Kimondo Mbozi huko Mbeya huko.
Kimondo. Yeah, Kimondo.
Mchezaji mzuri, wachezaji wako wazuri wengi tu, wasiangalie majina.
Mimi napata wasiwasi mkubwa kwa sababu hata hiyo pesa ambayo wameipata ya udhamini ya kuendesha klabu bado nani inavyosemekana, kuna baadhi ya viongozi bado hawana imani nao, hawana imani na viongozi waliokuwepo. Kama yule katibu mkuu ameondoka, umeona. Sasa mimi napata wasiwasi, umeona. Sasa ina maana hata hiyo donge nono lililotolewa na makampuni hayo ya pesa, bado mimi napata wasiwasi, je, uaminifu wenyewe kama wao wataaminiana?
Itachukua muda mrefu kidogo, kwa sababu huu ni mpira, kwa sababu kuna timu zile Kongo nazo zinacheza mpira. Mpango ni matumizi ndio, lakini pia subira inahitajika pia.
Unazungumziaje timu ya Stand hasa hivi sasa baada ya kupata udhamini mnono kutoka kwa kampuni ya madini ya Acacia pale mkoani Shinyanga? Hii italeta ushindani kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara?
Cha kwanza napenda niwapongeze Stand kwa kupata udhamini, lakini sidhani kama inaweza kuleta ushindani wa ligi kuu, kwa sababu Stand ni timu ambayo haiko muda mrefu ligi kuu. Nadhani ni mara ya pili msimu huu. Azam tunaona kweli wako ni sio muda mrefu sana, lakini vitu wanavyofanya vinaonekana. Usajili wao, wanachukua Uganda, wamechukua hapa wapi hapa wapi nchi gani kama Kongo, yaani nchi kama nne tofauti, kuna wachezaji wa nchi tofauti.
Kongo. Bado tunasonga mbele ndani ya Kabumbu Show hivi sasa. Ni Kabumbu Mtaani na hivi sasa niko na kocha wa timu ya Transformer FC Football Club, yani Transformer Football Club. Ni kocha ambaye anafundisha timu hii. Habari za wakati huu?
Salama kaka.
Pole na majukumu ya kazi.
Asante, nashukuru na wewe pia. Nafikiri kwa kocha ambaye wanaye mpaka sasa ni kocha mzuri, ataleta ushindani mzuri na ni mzoefu katika ligi kuu. Kuachana na timu zingine panakuwa na fitina nyingi, wanaweza wakaleta maoni mazuri na wakaleta ushindani mkubwa. Ni kama vile timu za Azam zilianza na sisi tunaendelea vizuri.
Kwa hiyo tunaweza tukaitazama Stand United mpya kabisa.
Hakuna shaka tutaitazama Stand United vizuri na itaendelea kuwa vizuri zaidi.
Wewe kama mdau wa soka, Unauzungumziaje mkataba huu kwa ujumla yani?
Kiukweli ni step kubwa sana kwanza kwa kampuni kama Acacia kwanza kudhamini vilabu vyetu vya hapa ndani. Ni step kubwa sana kwa timu kama Stand. Ni timu nzuri yani, na kwa kupata udhamini na imani kwa mimi ninavyoiona itakuwa bora zaidi.
Unafikiri ni jambo gani la msingi ambalo unaweza kuwekeza zaidi katika udhamini huu?
Katika udhamini huu kwanza kitu kikubwa kama mdau wa soka, mdau wa Stand, huu udhamini ulioingia ni wa hela nzuri. Kwa hiyo wasipagawe kwanza na zile hela. Yaani waendelee kuwa focused kama walivyokuwa msimu uliopita, wakaweza kubaki kwenye ligi kuu. Wanasema kuna msemo kwamba wasichukue bora wachezaji, wachukue wachezaji bora ambao wanajua mpira.
Wasichukue bora wachezaji.
Waifanye timu iwe bora zaidi kiasi cha kwamba tupate mashabiki wengi zaidi. Maana sasa hivi mashabiki wa Stand wako Shinyanga tu. Tunataka Dar tuwe wengi yani.
Asante sana mtazamaji ambaye umekuwa nami tangu mwanzo wa Kabumbu Mtaani mpaka hivi sasa. Mimi Frank Charles Gibebe sina la ziada. Nikurejeshe kwake Jonas Emmanuel Maziku. Kumbuka nitarejea baadaye kuzungumza na mgeni wa wiki. Usiondoke.
Shukran sana Frank Charles Gibebe kwa yale ambayo umezungumza na wadau wa soka pamoja na baadhi ya mashabiki wa Stand United ambao wapo hapa jijini Dar es Salaam. Hebu tutazame katika upande wa WhatsApp kwenye ile video ambayo umetutumia katika namba yetu inayopita katika runinga yako hapo chini.
Naitwa Pius. Ukitaka kuzungumzia juu ya udhamini waliopata timu ya Stand United, mi nahisi ni kweli kabisa kwamba italeta changamoto kubwa na kuamsha hali ya wachezaji kujituma uwanjani na hata nje ya uwanja, kwa sababu wachezaji wengi au timu nyingi za Afrika na dunia nzima, kinachosumbua ni swala la maslahi. Lakini kwa mpango huo au kwa donge nono hilo la kupata udhamini, watakuwa vizuri sana.
Asante sana na uendelea kututumia video yako kama leo hujatuma katika namba ambayo inapita katika runinga yako hapo chini, na sisi tutaipokea. Ila tu usipige wala kutuma message za kawaida. Hiyo ni kwa ajili ya WhatsApp na kwa vitu vingine sio hiyo husika. Tembea katika ukurasa wetu wa Facebook utatupa ushauri na sisi tutaupokea, kwani wengi mnapenda kufanya ama kukiona kipindi cha Kabumbu Show kikiwa kipindi bora zaidi. Pia tuzungumzie sasa thamani ama uwezo kwa ajili ya kusajili wachezaji. Ni wachezaji gani ambao wanatakiwa? Wanatakiwa ina lundo sana la wachezaji wa kigeni ndio tuwazilishe kufanya vizuri.
Inategemea na falsafa ya mwalimu kwa namna ambavyo unajua pia utashi wa Stand United unatokana na baada ya kuona kwamba Mbeya City walipanda msimu uliopita na wakaweza kutoa challenge kwa vilabu vya Simba na Yanga na wakafanikiwa katika ule msimu wa kwanza kuondoka katika nafasi ya tatu mpaka ligi inamalizika. Kwa hiyo kwa kuona hivyo na timu Mbeya City ilikuwa inamilikiwa na wananchi na Stand United nao wanataka kufanya hivyo kwa sababu wameona Mbeya City waliweza na wao pia wanaweza, ingawa kwao pressure naona inaweza ikawa kubwa kutokana na mkataba, kwa sababu katika mkataba nimeona kuna kipengele ambacho kinasema wataongezewa udhamini iwapo watachukua moja kati ya nafasi nne za juu. Kwa hiyo inaweza ikawa pressure, lakini pressure yenyewe itakuwa kubwa kulingana na kutokana na kocha mwenyewe jinsi atakavyochukulia kwamba hiyo lazima nipate nafasi ya nne. Sasa wako wachezaji na makocha ambao huwa wanaweza kuresist hiyo pressure. Wako wachezaji na makocha ambao hawawezi. Kwa hiyo ukisajili wachezaji ambao hawawezi kuresist pressure, unaweza kukuta kila mechi watu wana panic, hawapati matokeo. Kwa hiyo inategemea pia na namna ambavyo kocha na wachezaji wataichukulia hiyo pressure iliyopo kutokana na mkataba.
Arunyendo amekaa sana kanda ya Ziwa. Kwa upande wa kanda ya Ziwa, dabi ambayo itakuwepo kati ya Mwadui na Stand United itakuwa inajumuisha pamoja na matumizi ya fedha ama utajiri wao utaonekana katika dabi hiyo
Hapana. Issue ikishakuwa dabi ni dabi. Issue ya dabi haihusiani na pesa kabisa. Yenyewe ni mashindano, kuwa huyu ni mpinzani wangu, lazima nipambane naye.
Mkoani.
Unaweza ukawa na hela zako nyingi na usiweze kufanya chochote. Kwa hiyo issue ya dabi haitegemeani kabisa na pesa na udhamini.
na masuala ya fedha.
Kwa Stand wanaweza kawa na nafasi ya kujifunza, kwa sababu kumbuka msimu uliopita raundi ya kwanza hawakufanya vizuri, lakini baada ya bahati nzuri tuseme kwao, usajili dirisha dogo lilikuwa ni baada ya timu kucheza mechi 7. Kwa hiyo kuanzia mechi ya 8 ya raundi ya kwanza wakaanza kuwatumia kina Chanongo ambao walikuwa masajili katika dirisha dogo, kina Absilim Chidiebere ambao wakafika wakafunga magoli 9. Kwa hiyo kwa somo hilo walilojifunza Stand, nadhani kuna kitu walikuwa wamejifunza kutokana na msimu uliopita. Sidhani kama mwaka huu wanaweza wakafanya usajili kama ambavyo walianza msimu uliopita. Kwa hiyo wanaweza wakafanya mixture ambayo itatengeneza chemistry ambayo inaweza kupata matokeo, kwa maana ya kuchanganya experienced player na wale vijana ambao watakuwa na utashi.
Wa kutaka kutengeneza majina yao kwa mara ya kwanza.
Tukirejea tutakuja kuzungumzia kuhusiana na uwajibikaji wa kazi kwa viongozi waliokuwepo ndani ya timu ya Stand. Ila kwanza tumtazame Frank Charles Jibebe tena akiwa huko akizungumza na baadhi ama mmoja wa viongozi wa timu ya Stand United.
Hii ni fursa nyingine ya kutazama Kabumbu Show katika kipindi cha mgeni wetu, na hivi leo kama tulivyo jadiliana tangu hapo mwanzo, tunatazama mada kuhusiana na timu ya Stand United ambayo hivi sasa imepata mkataba mnono kutoka katika kampuni ya madini ya Acacia pale mkoani Shinyanga. Niko na kiongozi wa timu ya Stand United Bwana Hemed Ramadhani Dule ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano. Nitazungumza naye mawili matatu kuhusiana na mkataba huu na kipi ambacho wamejiandaa kuweza kukabiliana katika mchakato mzima wa matumizi ya mkataba huu. Habari za wakati huu?
Salama tu.
Wa mashabiki wa soka sambamba na wadau wa soka wanataka kufahamu mmejipanga vipi, mmeupokea vipi mkataba huu kutoka kwa kampuni ya Acacia, lakini pia mikakati yenu ni ipi kipindi chote cha mkataba?
Ya kwanza mkataba tumeupokea vizuri, ni kwa sababu tumeanza kutengeneza mazingira mapema sana kuhusiana na mkataba huu. Tayari wale viongozi ambao ni professional, kwa sababu hata katika upande wa club licensing hivi juzi tulikuwa kwenye seminar TFF sasa hivi yani management yao katika upande wa club wanahitaji katika upande wa club kuwe kuna wale professional katika club licensing. Kwa hiyo kuna viongozi ambao tayari wana professional yao tayari wameshaorozeshwa, nafikiri hivi karibuni wata sign contract. Kuna kitu kimoja tunasema kwamba katika kitaalamu wanakiongea wanasemaga benchmarking, yani a point of reference. Yani kwamba unaweza ukarifaa kwamba mwenzako alifanyaje kwa alikuwa ana pesa au alikuwa hana pesa. Kwa hiyo tukiziangalia kuna timu nyingi ambazo zimeshawahi kuwa na pesa, si vibaya nikazitaja hata moja. Kwa mfano labda Kajumulo ni timu ambayo ilikuwa ina pesa nyingi sana. Alikuja mdhamini Kajumulo mwenyewe akawa na pesa nyingi sana. Na vile vile unaweza kawa hauna pesa ukafanikiwa au usifanikiwe, kwa sababu ukiangalia kuna timu zingine zilikuwa hazina pesa lakini bado zikafanikiwa. Kwa hiyo tukiongelea pesa, ina maana unatakiwa uweke structure nzuri ya uongozi. Yaani kila mmoja akakaa kwenye kigezo ambacho anatakiwa. Na vile vile hata wakati tunaingia contract na Acacia, hata vile vile na wenyewe wako makini sana kwenye swala la pesa. Kwa kuna professional hawa na hawa, ina maana tayari anahitajika finance ambaye ana CPA.
Hii mmejipanga kuonyesha ushindani mkubwa katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kupitia udhamini huu?
Yeah.
Naweza mkatoa changamoto kwa Simba, Yanga na Azam.
Kikubwa tumombe Mwenyezi Mungu, nafikiri yeye ndo anapanga. Kama nilivyoongea hivyo hapo awali, tunaweza tukasema pesa, lakini inaweza ikawa ni figure. Kama ukiangalia ilipoanza ligi daraja la, yani ligi ya mkoa kwenda ligi daraja la pili kwenda ligi kuu, yani ukiangalia historia yake ni short sana, kwa sababu niseme nawashukuru sana viongozi wa stendi ambao walikuwa na uelewa mkubwa wa mpira, japokuwa kwamba kuna mapungufu ambayo tunayapata na mimi tunayafanyia marekebisho. Naweza nikasema tunajiandaa vizuri. Azam FC ni timu ambayo ilikuwa na hela nyingi sana, lakini hawakuweza kufanya mazuri kwa wakati mmoja. Ila mpango wetu ambao ni mkubwa, mkakati mkubwa sana, tunataka tuifanye stendi iwe ni timu ya kudumu katika ligi kuu. Ukichukulia mfano kama timu Tottenham Hotspur, Ni timu ambayo inafanya vizuri japo haipo katika nani.
Tottenham Hotspur.
Kwa cha kwanza tunataka tupiganie timu iwe ni timu ambayo ni ya muda mrefu katika ligi kuu. Baada ya hapo tunahitaji timu ambayo ikae vizuri.
Labda tuzungumzie pia swala lingine sasa. Kumekuwa na kelele sana. Watu wanapo kwenye timu za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara wanapopatikana udhamini kama huu, viongozi wamekuwa wakilalamikiwa sana kwamba wanajinufaisha wenyewe na zile pesa na hazifiki ama hazifanyi majukumu yale ambayo yako katika mkataba katika udhamini. Hili sijui unalizungumziaje?
Ya, inawezekana, lakini pia haya ni unajua, unapokiona usikione kitu kwa nje tu. Unajua? Yaani unapokuwa unaambiwa kitu usikione tu kwa muono wake, lazima ukione ndani yake kilivyo. Mimi naamini kutakuwa na mgongano kidogo, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu tutasimamia vizuri kulingana na vile uongozi ambavyo umepangwa na jinsi ulivyokaa. Naamini mambo yataenda sawa. Kocha Patrick Leon, kocha ambaye alikuwa akifundisha Simba na hivi karibuni anaweza akafika, lakini siwezi kulisemea kwamba nimekaaje, lakini hivi karibuni nafikiri ataingia.
Asante Frank Charles Gibebe kwa yale ambayo umeyazungumza na mgeni wetu ambaye amekuwa muhusika kwa mada hii ambayo tunaizungumzia kwa siku ya leo. Nafasi ya viongozi wafanye nini? Tayari viongozi wameshaanza kuondoka, wengine wanatengana kwamba hawaendani. Viongozi wana nafasi gani ya kuhakikisha timu inabaki katika msimu?
Viongozi ndio wana wajibu wa kwanza wa kuhakikisha kwamba zile resources walizozipata zinatumika vizuri Kwa manufaa ya timu. Kwa hiyo kwa masuala ya reform kwenye viongozi, kwenye uongozi, mimi sioni kama ni kitu cha ajabu. Nafikiri wanachokifanya kama watakosea it's okay, lakini ni kitu ambacho timu yoyote nafikiri ilitakiwa ifanye hivi.
Timu nyingi zinapotea kwa sababu viongozi wanakuwa wanagongana gongana. Wafanye nini Stand?
Mimi nafikiria kwa timu kama Stand na viongozi wengine na klabu zote hapa Tanzania, viongozi wafanye kazi yao ya uongozi na administration, mwalimu afanye kazi yake ya coaching, wachezaji wafanye kazi yao ya uwanjani, mazoezi na kucheza mechi kwa juhudi zao, na washabiki wajitokeze kusupport timu zao, na chama cha mpira kisimamie waamuzi watende haki uwanjani. Mimi nafikiri hao yote akienda, mambo mazuri yatakuwepo katika mpira.
Haya ni ya kwetu ambayo tumeyazungumza. Asante sana kwa kuichagua Kabumbu Show, lakini asante pia kwa kuiamini EATV. Endelea kuitazama Kabumbu Show kila siku ya Ijumaa na marejeo yake siku ya Jumamosi. Tunaondoka. Mimi ni Jonas Emmanuel Maziku nikiwa pamoja na wachambuzi wa soka Ali Maite Mbele pamoja na Aaron Nyanda. Mchezaji wa wiki ndo anafuata baada ya Vodacom.
Mwanangu, vipi tena hapo aisee? Oh, umeishiwa na salio. Usiwe na shaka, jipige tafu mpaka kieleweke. Furahia kukopa muda wa maongezi kupitia Nipige Tafu iliyoboreshwa zaidi. Sasa unaweza kukopa muda wa maongezi mara nyingi zaidi ili urudi hewani. Kopa tena na tena kupitia huduma ya Nipige Tafu, kisha lipa kidogo kidogo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua Nipige Tafu. Vodacom, kazi ni kwako.
Bo, mi naitwa Amis Tambwe. Juu nakumbuka timu yangu ya kwanza kuanzia ilikuwa Black Eagle, yani mkifaransa tuko naita Aigle Noir ya kutoka Makamba, kwa mkoa wa Makamba, ya mbunge mmoja hivi anaitwa Ndikurio Reverien. Kwa namshukuru sana huyo mbunge, alinisaidia vitu vingi sana, yeye ndio alitumaga mpira wangu unapanda juu. Na kocha mwenyewe alinianzia kabisa ni kocha naweza sema ni nani, Maungilo Clement. Yule ndio alipandisha kipaji changu cha mpira. Toka hapo mwa hiyo timu nikaenda nikasajiliwa na timu ya Bujumbura, unaona. Na kocha wa hiyo timu alikuwa Mnyarwanda anaitwa Kanyankore Gilbert, walikuwa wanamuita Yaounde. Huko nilikuta yani kama kwetu Burundi, mimi nimekulia ugali wa muogo. Mechi yenyewe nakumbuka sana, kumbukumbu yani iko kichwani. Ni mechi yenyewe tulicheza na timu Ruvu Shooting. Ruvu Shooting wale mabeki wao, yani sijui kama ni majeshi sijui. Yani walinisumbuaga sana, yani walikuwa wanipiga vibao, yani nipiga mateke, yani vyote walikuwa wanatia vyote. Yani hiyo mechi siwezi kufanya isahau hapa kichwani. Kipindi kigumu nakumbuka nilikuwa sijaja huku na nilikuwa sijafika Bujumbura, nilikuwa nacheza mpira wa masomo. Unaona? Hiyo wakati nipata kipindi kigumu sana, niliwahi kuumia goti. Nikafanya miezi 4 bila kucheza mpira. Hiyo wakati nakumbuka sana nimeumiaga sana. Timu yangu napenda Ulaya ni timu ya Barcelona ya Spain. Yaani ile timu inanifurahishaga sana mchezo inacheza. Yaani wachezaji wote hamna mabeki, hamna ma striker, hamna wa midfield, wote yani wanakuwa wana attack, wana defend.
Kipindi hiki cha Kabumbu kimeletwa kwako kwa udhamini wa Vodacom, kazi ni kwako.